Kwa majina anaitwa Twa Suleimani Nabi, mwalimu wa mpira Talent FC kutoka Bweni. Tumeanza mashindano ya Kipanga Cup kwa kata ya Kanga na ni mchezo wa kwanza ambao umewakutanisha timu ya kwangu Talent FC dhidi ya Azam kutoka Kanga, na matokeo ni tumepata sare ya goli 1-1. Nashukuru ni mchezo, matokeo ni magumu lakini sio mbaya, ndio mchezo. Tumeanza kwa kuchukua pointi moja na goli moja, lakini pia niwapongeze timu pinzani, nao walicheza kwenye mpango wao, waliweza kurudi nyuma na kuchomoa goli ambalo tayari ilikuwa tumeshawafunga kipindi cha kwanza, lakini ndio mpira unavyojipanga, namna unavyoandaa mpango wako. Kila mwalimu ana mpango wake. Kwa hiyo mpango wangu ulikuwa kushinda mechi, lakini kwa bahati nzuri au mbaya mpinzani naye amerudi akiwa imara, amepata matokeo ya kuchomoa goli. Kwa hiyo tumepata pointi moja. Nashukuru nimeanza vizuri, mwanzo mzuri pia. Si ambaye nampongeza naye alianza vizuri, alianza vibaya nilimfunga, lakini amekuja amejipanga, amejua mpango wake nini cha kufanya, amechomewa kwa maana ame equalize, tumepata matokeo ya 1-1. Nimkaribishe naye ana kitu cha kusema.
Shukran, shukran. Kwa jina langu naitwa Atibu Hamisi, natokea Ukandi Pwani Msikitini. Nashukuru mpira ulikuwa mzuri, ila nimepoteza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nimeenda nimejiuliza na nikapanga wachezaji wangu vizuri nikapata kurudisha, maana ilikuwa nishafungwa 1-0. Nashukuru kwa kweli nilivyopanga wachezaji wangu akanisikiliza, alhamdulillah tumepata goli moja tukapata sare sare. Nashukuru kwa kweli, maana nina furaha, ilikuwa nishapoteza mechi. Nashukuru kwa kweli mdhamini wa ligi kwa kutuletea Kipanga Cup. Tunashukuru ni mbunge wetu wa Mafia. Nashukuru katupa utambulisho kama hivi kutuletea ligi, na isitoshe kuna wengine tulikuwa tujuani, tulikuwa tumjui mbunge, lakini mwisho wa siku tunamjua kwa kupitia hivi, maana sasa wengine tupo sehemu yani shamba sana. Tunashukuru na uona mchango wake. Nashukuru kwa mbunge wetu.
Mungu alhamdulillah, game imesha salama salimini. Tunashukuru Mungu kwa sababu game tulikisha kupoteza, lakini tumerudi katika focus yetu tukarudisha goli. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Lakini mechi ya pili naona tunajiandaa vizuri na kocha naye ameona makosa yetu jinsi tulivyofanya tulivyopoteza, lakini tunashukuru Mungu alhamdulillah, tutajipanga game inayokuja lazima tushinde.
Kujitambulisha kwa majina, naitwa Mwinyi Haji Muhunzi, kapteni wa Talent FC. Sawa. Kwenye mchezo mwanzo tulikuwa tunaongoza, lakini mwisho mchezo ukawa mgumu, na ulipokuwa mgumu kwa kutokana na sisi wachezaji wenzetu tulibeza na goli letu moja. Mwisho wa siku tukashindwa kukaba na mwisho tukachomolewa goli moja. Baada ya hapo tena mpira ukatoka suluhu. Tumeona makosa yetu na tunaenda kujipanga kwa ajili ya mchezo mwingine ujao, na tunaahidi mchezo unaokuja tutapambana na tutapata ushindi.
Majina naitwa Alifa Abdurahmani Jongo, ni mratibu wa mashindano ya Kipanga Cup 24-25. Awali ya yote kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai, uzima na usalama pamoja na afya. Leo hii tupo kwenye mwendelezo wa mashindano ya Kipanga Cup ambayo tumemaliza kata ya Kiegeani na leo tumeanza kata ya Kanga. Kama mnavyoona hapa, mchezo ulikuwa mzuri na timu zimetoka hapa kwa kuchoshana au kugawana pointi, unaona, kufungana goli moja kwa goli moja. Leo uzinduzi wetu wa kata hii ya Kanga zimekutana timu ya Azam na ya Kanga pamoja na timu ya Current ya Bweni. Lakini tunashukuru mashabiki wamejitokeza kwa wingi, unaona support imekuwa kubwa na watu wamejitokeza. Lakini tunashukuru sana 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 kwa wachezeshaji wetu. Tangu tulipotoka kule Kiegeani hakuna malalamiko, na mpaka leo tumeanza hii kata ya Kanga hakuna malalamiko ya aina yote. Wanachezesha kwa haki na watu wakitoka uwanjani wanakubali kwamba aliyefungwa amefungwa kwa sababu ya kwake yeye mwenyewe kuto kujipanga. Lakini tunaomba radhi Kwa vilabu vyetu ambavyo vilivyoshiriki Kipanga Cup hususan kwenye kata hii ya Kanga, kuanzia tarehe 23 hadi tarehe 26 tutasimama hii ligi kwa sababu ya kupisha uchaguzi. Uchaguzi kama tunavyojua mwaka huu kuna uchaguzi wa vijiji na vitongoji, nafasi za vitongoji, vijiji pamoja na wajumbe wa serikali ya kijiji. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuomba radhi wanachama wote wa vilabu hivi ambavyo vinavyoshiriki ligi pamoja na wananchi wote wa kata hii ya Kanga pamoja na viongozi wa vilabu hivyo. Si dhamira yetu kusitisha hizi siku tatu, lakini tunajua kwamba kuna kazi ya kitaifa ambayo inataka kufanywa. Hivyo basi tumeamua kusitisha hilo kwa hizo siku tatu kupisha uchaguzi. Baada ya kumalizika kura za maoni tarehe 27 ratiba inaonekaniwa, tutarudi hapa kwa ajili tena ya mashindano yetu. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuomba radhi, unaona, lakini tunachukua fursa hii kuwaomba, tunashukuru sana, asanteni sana. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Omari Juma Kipanga kwa kuwakusanya vijana. Vijana hawa muda huu wangalikuwa wapo sehemu tofauti, lakini leo hii vijana wote wamekusanyika kuanzia saa 10, tupo hapa tunasherekea, tunafurahi na tunafanya yale ambayo aliyotuagiza. Na tukuhakikishie hata kama hautakuwepo hapa Mafia, lakini waliokuwepo wamesimama imara na jambo hili linaenda. Tunashukuru sana. Naam.
Ah, kwenye kucheza au si anacheza? Kwa hiyo nikampelekea buku na nikanipigia simu hii, simu yangu nachaji, nichukua simu ya mama shaka tabala.
Usiku.
Halo,
Leo maana sasa hivi nipo Kanga tunazindua ligi huko.
kwa nini? Kwa nini? Oh, kwa nini? Nipo uwanjani. Uwanjani, uwanjani. Na huyu anakuja huku. Sema naona sijui kani. Kumbe usijani nichukua simu ya mama na simu yenyewe kumbe nichukua mfuniko ni huo. Unasemaje? Mimi nipo uwanjani nakwambia. Manafi leo uko ofu? Mbona jinsi leo?
Oh. Oya kiongozi, ita timu yako hapo tukague.